Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ikiwa taarifa kubwa duniani ni rais wa Marekani Joe Biden kutangaza rasmi kugombea urais wa Marekani mwaka 2024, ikiwa ni siku 2 zimepita, tulikusogezea hapa taarifa ya rais wa Marekani Joe Biden kukutwa na COVID-19 na kurejea nyumbani kwake Delaware, lakini akiwa huko alitangaza ya kwamba wiki ijayo kuanzia wiki kesho ataendelea na kampeni, lakini kabla haijafika kuanzia kesho Jumatatu ametangaza rasmi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Marekani. Ni taarifa kubwa mno duniani na kila mmoja alikuwa akisubiria kuona ni nani ambaye atatangazwa kugombea urais kuchukua nafasi ya Joe Biden. Lakini kwa upande wake muda mchache kupita tangu rais huyo wa Marekani Joe Biden atangaze kuto kugombea tena nafasi hiyo katika muhula wa pili, amempigia chapuo makamu wake Kamala Harris kupeperusha bendera ya chama cha Democratic katika nafasi hiyo. Biden ameyasema hayo kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter. "Wanademokratiki wenzangu, nimeamua kutokubali kuteuliwa na kugombea uraisi na kuhamishia nguvu zangu zote katika majukumu yangu kwa muda uliosalia wa muhula wangu. Uamuzi wangu wa mwaka 2020 ulikuwa kumchagua Kamala Harris kama makamu wangu wa rais na umekuwa uamuzi bora zaidi ambao nimefanya. Leo namuunga mkono Kamala kuwa mteule wa chama chetu. Mwaka huu ni wakati wa kuungana kumshinda Trump," amesema Biden. Awali Biden alipata shinikizo la kuondoka katika nafasi hiyo kutokana na hali yake ya kiafya kuzorota, lakini pia kushindwa kufanya vizuri katika mdahalo na mpinzani wake rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Lakini kama nilivyokuambia wiki iliyopita, Biden aligundulika kuwa na uviko 19 na kulazimika kutengwa, hivyo kushindwa kuendelea na kampeni. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.